Ni kweli kwamba kumekuwa na ushabiki fulani vya kishamba kwenye soka letu la Tanzania, hasa kwa timu hizi mbili watani wa jadi Simba Sports Club pamoja na Wanajangwani Young Africans, kwani ushabiki wao umekuwa kishamba kupitiliza ambao hauleti maendeleo ya soka kwenye nchi yetu. Nazungumzia kwa upande wa TFF, lakini pia kwa timu yetu ya taifa pia imeanza kututenganisha kwa sababu ya ushabiki ambao mimi nautaja wa kishamba bila hofu yoyote, kutokana na mashabiki wa timu zote hizi mbili wanakuwa wapeani nguvu, hasa kipindi ambacho moja inapokuwa inawakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Walianza Young Africans kuwazomea Simba na kuwashabikia timu pinzani. Hata ukitazama kwenye mchezo dhidi ya UD Songo walikuwepo wanajangwani tena wananchi kabisa waliovaa jezi za Young Africans wakiwashabikia na kuwashangilia UD Songo na kuwapa nguvu walipokuwa kwenye dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia hii inageukia kwa upande wa pili, malipizi ni mabaya sana. Unapokuta mtu umeshamfanyia ubaya alafu anaulipa kwa ubaya, inakuwa mbaya tena zaidi. Ni kisasi ambacho sidhani kama kuna kipindi kitafikia mwisho au komo kwa timu zote hizi mbili kuungana, hasa unapofikia kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi ndo maana nauita ushabiki wa kishamba. UONGozi wa klabu ya Simba kupitia ofisa habari wake Haji Sunday Manara umewataka mashabiki wake kuipa sapoti ZESCO United watakapocheza dhidi ya Young Africans kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ujumbe huu ameutoa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Namzungumzia Haji Sunday Manara, na anasema wana Simba na waomba radhi sana kwa kuwaambia msiwashangilie wageni katika mechi zao, wao wakawashangilia UD Songo. Sasa dini yangu inaruhusu kisasi, hasa kwa watu wanaorejea kila siku makosa. ZESCO nyie njooni bila mashabiki, huku mtakuta tumejaza na kuliko tumejaa kuliko pishi la mchele. Pia kufikia tunawaandalia pa kufikia. Yes, uzalendo mwisho Azam Football Club. Haya yanajiri wakati ambako Young Africans, wakati Haji Manara alipotangaza kupitia press walikuwa wakizungumza na waandishi wa habari kwamba wenyewe watawasapoti Young Africans kwenye mashindano haya ya kimataifa, lakini siku ya mchezo wa kimataifa dhidi ya UD Songo, Simba Sports Club waliocheza kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam wakashuhudia mashabiki wa Young Africans wakishabikia UD Songo baada ya kuweza kuondoa Simba Sports Club tena kwa kuwazomea Simba, huku akionyesha nguvu kubwa kwamba huenda upinzani wao usiwepo kwenye michezo yao ya ndani ikawepo kwenye michuano ya kimataifa, kitu ambacho kinatengenezea picha mbaya pia kwa taifa kwenye michuano ya kimataifa, kwani inakosa sapoti kubwa ya pamoja kama nchi, inakuwa na sapoti ya mashabiki wa kwao tofauti na ambavyo imekuwa ikielekezwa. Kwa hiyo kwa hilo pia amewaagiza mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kuwashangilia ZESCO United, huku akiweka jezi za ZESCO United kwenye akaunti yake ya Instagram. Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba Sports Club. Sasa hii unadhani inaleta picha gani kwenye soka letu la Tanzania, ambako kwa sasa pia tulikuwa na mrengo wa kuelekea mbali zaidi? Je, ni kuendelea kwa soka au ni ushamba wa kisoka? Tofauti pia sasa ni kwamba mashabiki wa Simba na Young Africans hawawezi kukaa pamoja kwenye jukwaa, lazima kwaruzane. Huu ni ushabiki wa kishamba. Unadhani ni ushabiki sahihi kuendelea kuwepo kwenye soka letu la Tanzania? Mimi kwangu nishachagua la kwanza ni ushabiki wa kishamba, kwani sioni maana halisi ya timu ya Young Africans kuishangilia timu pinzani inayocheza na Simba, hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba akifanikiwa kufanya vizuri au kutinga hatua robo finali ni faida na ni rehema kwa taifa pamoja na klabu kama Young Africans ambao aliipata kunako msimu uliopita 2018 na 19. Kwa hiyo nadhani hii ni mbaya sana na anatakiwa kuibadilisha, na sijui tunaibadilishaje wakati huo tayari visasi vishaanza kulipwa. Wakati wenyewe Simba walipokuwa wakipambana kuweza kubalance mambo, mara kwamba kama wenyewe Young Africans walifanya hivyo msimu uliopita, lakini Simba hawakutaka kurejea hayo. Lakini kwa mchezo wa juzi ambao Simba waliondolewa na UD Songo kunako dimba la taifa, tayari Young Africans waliweza kuonyesha nidhamu mbovu ya kuweza kuwashangilia UD Songo na kuondoa wasiwasi kabisa kwa UD Songo kuonyesha kwamba wako vizuri. Kwa hiyo revenge inakuwa ni the best way ya kuonyesha maumivu au inakuwaje? Kwa sababu ameandika hivi kwenye ukurasa wake, narudia tena, wana Simba na waomba radhi sana kwa kuambia msiwashangilie wageni katika mechi zao, wao wakawashangilia UD Songo. Sasa dini yangu inaruhusu kisasi, hasa kwa watu wanaorejea kila siku makosa. ZESCO nyie njioni bila mashabiki, huku mtakuta tumejaa kuliko pishi la mchele. Pia kufikia na pa kufikia tumewaandalia. Yes, uzalendo mwisho Azam Football Club. Haya ndio yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako pia maoni machache ya wadau ni kuhusiana na mmoja aliyeandika, wapuuzi wachache wanasahau utaifa. Yes, si mlikuwa mnashangilia UD Songo, haya sasa mtakoma kwenda uwanjani. Lakini pia mwingine anaandika, ndo aibu ya timu nje tunayoishangilia ikimenywa. Lakini pia kingine, tatizo msemaji wetu Manara mwenyewe kwa mdomo wake na nukuu alisema, hakuna kitu kigumu duniani kama kuitakia Yanga mazuri. Alirudia kauli hii mara mbili mbele ya waandishi wa habari. Kama uongo mwambie sasa, kwa hali hii yeye alitegemea nini? Inatakiwa asiwe mropokaji. Mbona Young Africans na Azam wapo kimya? Hakuna tuzo ya kusema sana duniani. Manara ni ulimi ndala. Haya ni maneno ya wadau mbalimbali wa soka nchini wakichangia kuhusiana na kauli yake aliyoiandika kunako kurasa wa Instagram kuelekea kunako mchezo dhidi ya Zesco unaoanzia nyumbani mwezi huu Septemba 14 katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, tukitazama Zesco akikaribishwa na Young Africans wakiwa wenyeji wa mchezo huo, huku mashabiki wakiagizwa kuto kuwashangilia Young Africans na kuwashangilia Zesco United wakiwa kama sehemu moja ya kikosi hicho. Mimi ni Kevin Novati, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa hizi mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama kwa ajili ya upokeaji wa taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.